Namshukuru sana pia mkurugenzi mtendaji wa KC ndugu yangu Chris Lukosi, ambaye pia amekuwa na moyo huo mkubwa wa kutusaidia wheelchairs hizi mara kwa mara. Ni kweli kwamba tuliomba baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa sana wa wheelchairs kwa walemavu. Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana ndugu yangu Chris Lukosi. Tumehudhuria hapa mimi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Saad Mtambule ili kuja kuwashika mkono watu wanaoishi na ulemavu na ambao ulemavu wao wamepata kwa kuzaliwa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, wengine wameupata katika mahangaiko ya maisha, lakini na wengine pia wameweza kupata kama asili tu ya kawaida ya maamuzi ya Mungu mwenyewe. Nitoe rai kwa walemavu wote nchini, lakini zaidi hapa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwamba mkoa huu una baadhi ya watu ambao hupenda kutumia walemavu kujinufaisha katika maisha yao. Wanakwenda wanachukua walemavu mikoani, wanakwenda wanachukua watoto huko mikoani, watoto wanawaita watoto wa mitaani ili kupata nguvu ya wao kuwatembeza na kuweza kuombaomba. Wanachukua pia walemavu wanawatembeza na kuanza pia kuombaomba. Nimetangaza rasmi kwamba mkoa wa Dar es Salaam sio mkoa wa ombaomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka utaratibu mzuri sana wa kuboresha mazingira na hasa ya watu wenye ulemavu kwa kujenga vituo pamoja na kutoa misaada mbalimbali. Sasa nitoe onyo zaidi kwa siku hii ya leo ambayo nakabidhi vitimwendo hivi kwa walemavu. Wale watu wachache ambao hupenda kutumia watu wenye ulemavu kujinufaisha katika mapato yao, waanze kujiandaa kurudi walikotoka. Nilisema awali kwenye mkutano, narudia tena hapa, na muda sio mrefu nitawakamata wote, na baada ya hapo ulingo wa sheria utawaangukia wote. Tunapozungumzia watu kujituma, ulemavu si ugonjwa wa kulala kitandani. Na ndio maana leo ndugu yetu KC na mkurugenzi wa KC anakabidhi viti mwendo hivi ili pia kumsaidia mlemavu. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu walemavu wote kwamba baada ya kupokea viti hivi itafuata tena session nyingine ya kuanza kutoa msaada wa kifedha kuwawezesha kimitaji wenye ulemavu. Na hili tutalisimamia kwa kutumia fedha za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutatumia wadau wa maendeleo. Kwa mfano viti hivi leo vinakabidhiwa, ukipiga mahesabu ya haraka si chini ya milioni 25 mpaka 30 zinakabidhiwa leo kwa watu wenye ulemavu. Lakini mtu mwingine pia akitoa milioni 30 au milioni 40 kwamba tuwasaidie mitaji ya angalau laki moja moja, laki mbili watu wenye ulemavu, maana yake misaada hii ikiungana na hii ya viti ikaungana na mtaji fedha, lazima watu wataishi na maisha mazuri kuliko pengine maisha mlionayo sasa. Na baada ya kusema haya, tumuombee kila laheri mkurugenzi mtendaji wa KC, yeye na watendaji wote. Kutoa ni moyo, wenye hela ni wengi, lakini si wote huguswa na utoaji. Mungu aendelee kumbariki ili aweze kuguswa zaidi, kuweza kuleta pia vifaa vingine. Na ninyi dua yenu na maombi yenu ni kumwombea ili aweze kupata maisha marefu yenye heri duniani.
Mimi kama mwenyekiti, msaada huu kwa kweli nimeupokea kwa mikono miwili, kwa sababu uhitaji mkubwa upo. Hata hivyo tuna imani kwa sababu tumeanza na wachache na sasa leo tumeendelea. Tulitoa viti kama 20 lakini leo imefika viti 80. Kwa hiyo ni maendeleo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu zoezi hili ni endelevu, litaendelea kwa watu wenye ulemavu na hata watu wengine wenye pesa, sio Lukosi tu, wapo wengine zaidi ya Lukosi pia waone kundi hili umuhimu wa kuwahudumia, kwa sababu mtu ukishampa kiti mwendo basi umemfungulia njia za kwenda kwenye mafanikio, kwenye shughuli zake, kwenye watoto kwenda shuleni, watu wanafanya biashara kwenda kwenye biashara zao. Kwa hiyo ukimhudumia kwa kumpa mwendo basi ni furaha.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutuombea viti kwa ndugu yetu Chris Lukosi, na hatimaye tumevipata hivi viti. Kwa kweli vimetuongezea safari, kwa sababu ilikuwa ni mtu muda wote unakaa ndani. Kama mimi muda masaa 24 niko ndani, lakini kwa kupata hichi kiti maana yake nitakuwa na uwezo sasa wa kwenda safari zangu ndogo ndogo, naenda labda sokoni, naenda labda kufanya ibada kidogo, itakuwa inanifanya hata niende nifike sehemu ambayo kuna watu, kuna mchanganyiko wa watu kwa ajili ya kupata mbadilishano wa mawazo, maana unapokaa ndani na akili pia inalala. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa hichi alichokifanya. Tunaamini kwa Dar es Salaam, kwa Tanzania, watu wenye pesa wako wengi sana. Waige mifano hii, waige mfano wa watu hawa, kwa sababu pesa unapokuwa nazo ni Mwenyezi Mungu amekupatia, na iko siku Mwenyezi Mungu atakuuliza ni kile nilichokupa umekifanyia nini? Kwa hiyo kiukweli ni kwamba toa kile ulichokuwa nacho, kwa sababu kesho sio cha kwako.
Tukio lote la hapa linatokana na ombi la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alikuja mwaka jana akatuomba viti vya mwendo kasi, akasema ana walemavu wengi Dar es Salaam na angeomba wapate viti, nasi tukamwahidi tukasema tutatoa. Alikuja mara ya kwanza akatoa viti, havikutosha, basi tukaahidi tutaleta vingine. Kwa bahati mbaya tulitaka tulete vingi sana ambavyo viko njiani na vingine kesho vitatoka. Kuna tatizo limetokea la meli zinashambuliwa sana huko Suez Canal kutokana na vita vya Israel na Palestina. Kwa hiyo makontena yanachelewa sana kufika. Kwa hiyo tukasema leo kwa sababu karibu naondoka, basi nikamwomba mheshimiwa mkuu wa mkoa aje wakabidhi vilivyopo leo, ambapo nadhani wote.